Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi kwake Rais William Samoei Ruto, na tukiongea tu kweli bila kuegemea upande wowote, ground sasa hivi ni kubaya sana, na itakuwa ni kibarua kigumu sana William Samoei Ruto kuwa re-elected mwaka wa 2027, na William Ruto ataweza kuwa rais wa kwanza Kenya kuwa rais kwa awamu moja peke yake. Mtazamaji wangu, kwenye hii video nataka nikuoneshe vile William Samoei Ruto amezungumza siku hii ya leo, na nikukuonesha uone mtazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto anazungumza, unajua kuna ile wakati ambapo William Samoei Ruto alikuwa akienda mahali popote, wale watu wanajitokeza pale, wanajitokeza kwa furaha. Hustlers wanajitokeza, wanasema hatupangwingwi hustlers, wanasema kwamba bottom up, form ni bottom up, form ni hustlers, kwa sababu walikuwa na imani kubwa na serikali ya Kenya Kwanza, walikuwa na imani kubwa na William Ruto kwa sababu alisema kwamba aliwahi siku moja kuwa hana pesa, aliwahi tembea bila viatu, ama aliwahi tembea na viatu ambazo zimeisha zaidi moja, aliwahi kuuza kuku, so alikuwa anauza hiyo hope kwa Wakenya wengi. Wanaamini kwamba sana sana hustlers walikuwa wanaamini kwamba huyu tukimpata huyu bila shaka ataweza kutushughulikia mambo yetu, na kwa sababu ni mtu ambaye amepitia shida atakuwa anatushughulikia na Kenya itakuwa inaenda vizuri na maisha itakuwa nyororo. Lakini tofauti na hiyo, mtazamaji wangu, ikakuwa tofauti na vile Wakenya walikuwa wanafikiria na Wakenya walikuwa wanatarajia kwamba atafanya akiwa president. So hiyo ndio sababu kubwa ambayo nakuambia kwamba 2027 itakuwa ni kibarua kigumu, na ndio maana unaona sasa hivi hata zile strongholds zake William Samoei Ruto sasa hivi wote karibia wote wameweza kumgeuka. Tukianzia Mlima Kenya, tukianzia sehemu kama za Western na sehemu kama za Coast, zote unaona kwamba watu wameanza kusema kwamba one term. Nataka nikuchezee vile William Samoei Ruto ameweza kuzungumza na uangalie vile watu wameweza kumfanyia wakati anazungumza, mtazamaji wangu. Lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hiyo video yake William Samoei Ruto vile amezungumza siku hii ya leo, na kwamba kidogo tu utazame. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya kumsaidia Baby Faith. Baby Faith ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa na shida ya roho, na madaktari wanasema kwamba yuko na shimo kwa roho na anatakiwa kufanyiwa upasuaji, mtazamaji wangu. Na kama unakumbuka vizuri ama kama unafuatilia hii channel, huyu si mtoto wa kwanza kuweza kumsaidia kwenye hii channel akiwa na shida ya roho. Juzi tu tulikuwa na mtoto mwingine, nadhani kwamba huu ni watatu sasa. Huyu ni mtoto wa tatu ambaye tumemsaidia akiwa na shida ya roho na kufanyiwa upasuaji na akapona kabisa. So, vile tu huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kumsaidia Baby Faith kwa kuweza kufanya ile challenge yetu kama kawaida ya 100, 200, 300, 400 kulingana na uwezo wako, vile huwa tunafanya tu. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa hii channel, hii si jambo la kwanza kuweza kulifanya. Tumefanya mambo mengi, tumesaidia wamama ambao wako na shida ya kansa, tumesaidia watoto kwenda shule, tumesaidia mambo mengi, na leo mtazamaji wangu tumefikia kwa Baby Faith tuweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu familia yake, ukiona nimekuja hapa kukuongelesha, jua kwamba familia haina uwezo kabisa ya kuweza kufanya hiyo kazi. So mtazamaji wangu, kama vile huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kusaidia Faith kutoka kaunti ya Makueni aweze kupata uponyaji. Na namba ya mzazi wake, in case unataka kuongea na mzazi wake, mama yake, kwa sababu hana baba, ni single mother, unaweza ukaongea, namba iko hapo chini kwenye sehemu ya comment section, nimeipin hapo ili uweze kuzungumza na wazazi wake in case unataka kuwaongelesha tu, ama wewe ni daktari unataka kupata maelezo zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Na Mwenyezi Mungu hazidi kuwabariki tena zaidi pamoja na kuwaongezea tena zaidi. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana, kwanza msikize William Samoei Ruto vile amezungumza.
Mambo ya afya ni ya muhimu sana. Mumesikia kiongozi wetu anasema Yesu aliwaponya watu bila ya kujenga hospitali. Lakini kwa sababu sisi sio Yesu, lazima tujenge hospitali na tuweke madawa. Ama namna gani jameni? Lakini kazi ni ile ile na muanzishi ni yule yule. Hii mambo yote hii ya matibabu iko kwa Biblia. Huyu viongozi wetu hapa wa dini wametuambia Yesu aliponya watu. That is what they have told us. Ama namna gani? Si huyo ndio daktari wa kwanza? Sisi ndio wa kufuatilia.
Ama mnasemaje watu wa PAG? Tunaelewana? Nyinyi mtapingana na Yesu? Kama mnapingana na Yesu mnafanya nini kwa kanisa hapa? Tunaelewana jameni? So that is what we must do. Na mimi nataka niombe viongozi. Mimi nilileta sheria because I made a commitment to the people of Kenya. Nilileta sheria kwa sababu tumesumbuka miaka nyingi. Tunaongea, hakuna kitu tunafanya. Tunaongea, hakuna kitu tunafanya. Story, fitina tu, kuna kitu. In fact, let me tell you, the good people of Vihiga and PAG and Kenya. It is us as leaders. Sisi kama viongozi ndio tumeangusha taifa letu la Kenya. Kenya should not be a third world country. We are squarely responsible for where Kenya is today when others have left. And we cannot continue. Mimi nimesema liwe liwalo. Hii Kenya lazima tuibadilishe. Hatuwezi kuendelea vile tumekuwa miaka hii yote. Ama nyinyi wa Kenya mnasema tuendelee vile mambo hii imeendelea miaka yote? Kuongea tu, hakuna kitu inafanyika. Sijui kama tunaelewana. Vile vile mimi niko hapa Vihiga kwa sababu kupanga ajira ya vijana wetu ni ya muhimu sana. Vijana hoye! Mimi nataka niseme kupanga ajira ya vijana is a very important thing. Na kupanga ajira ya vijana lazima kuwe na taratibu, kuwe na mpango. You must have a plan, you must have a vision. Isiwe tu mambo ya kuongea barabarani na huna mpango yoyote. Oh, vijana hawana kazi, vijana hawana kazi, and you have no plan. Lazima kuwe na mpango. Na ndio sababu tumeweka mpango ya affordable.
So mtazamaji, huyo ni Rais William Samoei Arap Ruto akizungumza siku hii ya leo, na nimekuambia kwamba mtazamaji wangu William Samoei Ruto anahitaji kufanya jambo ambalo sijui ni gani, lakini sijui atalifanya jambo gani kuconvince wa Kenya 2027 wa mreelect tena. Sijui atawauzia hope gani tena, kwa sababu alikuwa amewauzia hope ya Hustlers, biashara yanu, pesa mfukoni, bottom up hivyo, lakini inaonekana kwamba haikufanya kazi. In fact 90% ya Wakenya wanasema kwamba heri hata kuongozwa sasa na mtu kama Uhuru Kenyatta, ama heri uongozi wa Uhuru Kenyatta kuliko uongozi wa William Ruto. Na hata kuna opinion poll ilifanywa hata Rift Valley na ikasemekana kwamba 68% ya watu wa Rift Valley wanaprefer uongozi wa Uhuru Kenyatta kuliko William Ruto. Rift Valley hiyo ni nyumbani kabisa kwake William Samoei Ruto. Wanaprefer serikali ya Kenya Kwanza, ama wanaprefer serikali ya Jubilee ambayo ilikuwa inaongozwa na Uhuru Kenyatta kuliko serikali ya William Ruto ya Kenya Kwanza ambayo ni ya mtoto wa kutoka Rift Valley. So expectations zilikuwa nyingi kwa serikali ya Kenya Kwanza na zimetoka kidogo. So ndio maana nakuambia kwamba 2027 haitakuwa rahisi sana kwa William Ruto, kwa sababu watu wataona kwamba kama umeshindwa kufanya hii miaka 5, basi inamaanisha kwamba hata tukiongeza miaka ingine 10, hata miaka ingine 20, hakuna vile utaweza kufanya chochote. Sijui na maoni gani mtazamaji wangu kutokana na hii story ya William Ruto na ground vile inasema, kwa sababu najua kwamba kuna watu wengi sana hapa wa William Ruto, najua kuna watu wengi sana ambao wanasupport two term, lakini kabla hujasema two term, kwanza fikiria kama William Samoei Ruto amefanya vile amefanya hii miaka 5. Just imagine after 2027 kama William Ruto atakuwa re-elected, before 2032 vitu zitakuwa zimepanda kiasi gani? Kwa sababu sasa hatakuwa anatafuta tena kuwa re-elected. Atakuwa anamaliza term yake, so hatakuwa na interest ya kutaka Wakenya tena wa re-elect, so atakuwa anafanya vile anataka. Sijui na maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Unadhani kwamba William Samoei Ruto atakuwa re-elected 2027 kama ground itaendelea vile inaendelea, ama unaona namna gani? Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu tarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa, bye bye.